Simama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie simoni? Na dunia ya leo imejawa uovu, dunia ya leo imejawa mashoga, vibaka nao wamo, ndoa nazo ndoa ndoano, siwezi kupa mfano, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa aswe huwezi toboa, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa
Shoga huyu dada anatia aibu jamani, anatuaibisha wanawake. Sijaona mwanamke mchafu kama huyu. Yaani malaya afanye yeye, pombe yeye, yaani hamna kitu kilichomuacha hapo, sijui kama vingine amenusurika. Jamani huyu dada anatia aibu, cheki kwanza ananuka.
Yaani shoga yangu sio wewe tu. Yaani mimi kimenikaa hapa. Cheki kwanza vile ni mchafu mchafu kwanza ananuka. Yaani hapo haja zote
Yaani najisikia hadi kutapika shoga yangu. Au ndio ushaanza kumwonea huruma.
Sijui. Shoga yangu koma. Yaani starehe yale yeye, nije nimsaidie mimi. Yaani kwanza yeye sijui familia yao inalana huyu. Maana kakake yule mchafu mchafu mwizi mwizi. Shoga yangu hapa fai.
Yaani sio inalana shogangi, inalana. Yaani tayari hao wanalana. Sijui na kama watoto wake watapona Mungu wangu. Au dada amelaniwa. Jamani huyu dada anatia aibu. Twende tusiamalize.
Sema
Au shogangu ndo kauluma kana kuingia.
Shoga yangu koma. Yaani starehe yale yeye. Chiki anavyojigeuza sasa kama kambale.
Yaani sio kama kambale tu hadi nyoka. Huyu dada anatisha jamani. Twende shogangu. Laana za familia yake zitutese sisi au dada amelaniwa mpaka kizazi chake.
huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa changu aswe huwezi toboa. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo, hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Ah, ah.
Vijana wako wawili, wa kike na wa kiume. Huyu James. James ameanza kufanya mambo ya ajabu sana.
Anafanyaje?
Hujamlea kimaadili.
Hapana, mimi nimemlea tu kwa maadili.
Jana tulikuwa kwenye sherehe moja hivi, James nikuta amecheza mziki mbaya vibaya mno. Mchezo mbaya, amecheza mziki wa mwanamke.
Si, lakini huyu James ni mtoto, hata wewe ni baba yake, una uwezo wa kumkanya.
Au wa kike naye unashindwa kumlea vizuri. Wa kike naye anavaa nguo ovyo ovyo, anashindwa kujitambua.
Sasa hivi nimeuachia walimwengu.
Hebu jitahidi sasa, usiwaachie ulimwengu.
Ndugu mzee mwenzangu, haya mambo bwana yamenichosha.
Ni sawa sawa.
Kwa hiyo kinachofuata hapa ni walimwengu wanisaidie, maana yule ni mtoto wako, hata wewe unaweza ukamkanya.
Sawa, ndio maana nimeamua kuambia baba yake ili ujitahidi. Ukimwacha hivyo basi anazidi kupotea.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Habari ya kwenu?
Salama. Samahani, kuna jambo linaniumiza sana kichwa
Jambo gani tena mwanangu?
kuhusiana na huyu binti yako.
Kafanyaje tena?
Anatudhalilisha sana sisi wanawake wenzie.
Kivipi mwanangu, mbona sikuelewi?
Jambo la kwanza, anatembea na waume za watu. Ndiyo, lakini jambo la pili pia anavaa nguo ambazo hazina maadili.
Huyu mwanangu?
Ndiyo.
Da! Mwanangu, yule mwenzio sio kwamba sijamlea vizuri. Mimi nimemlea vizuri kabisa, isipokuwa namna ambavyo yeye amechagua namna atakavyoishi. Kwa mimi kwa sasa siwezi kuendelea tena kumlea kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Sasa hivi mimi nimeamua kuachia walimwengu wanisaidie kulea. Sina namna nyingine hapo mwanangu.
Yaani kiukweli nishajaribu kuzungumza naye, lakini bado tabia zake ni endelevu. Ndio maana nimeamua kuja kwako ili nikwambie na wewe ukae naye.
Lakini wewe bado unao nafasi, kwa sababu wewe naye ni kama yeye. Kwa akizalilika na wewe unazalilika kama ulivyosema. Kwa jitahidi kumsaidia ili arudi kwenye mfumo mzuri. Sawa mwanangu?
Sawa, nitajitahidi.
Okay, basi sawa, nashukuru mwanangu. Haya, asante.
Shikamoo baba. Baba. Baba.
Mwanangu.
Ha? Baba. Kwani unalia babangu?
Ah, hapana. Niko sawa. Hata siri.
Sawa kweli.
Mimi niko sawa.
Mbona kabisa naona machozi yake?
Ah, hapana mwanangu. Ndio umerudi mwanangu?
Ndio nimerudi.
Ah, basi sawa mwanangu. Basi fanya utaratibu wa chakula.
Sawa.
Joy, hivi unajua kusema nimesahau Biblia kanisani?
Sio mbaya, iko sehemu salama.
Hamna shida, kwa kuwa ipo sehemu salama, mimi sina shida. Hivi unajua ukisoma Biblia kama jalada la matangazo, huwezi ukajua uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Niambie, wewe unajua nini kuhusu Roho Mtakatifu?
Kisa na wewe umeanza maswali yako. Mimi ninachojua, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ni kama anakukataza kufanya dhambi.
Mpe bomu lake.
Kachukua mzigo wako kabla vibaka hawajaja kuupitia.
Jamani, ina maana kuna mtu wakubwa, hata salamu hamna.
Wewe si wenyewe wakubwa, kwa unatuona wadogo? Babu, salamu haituhusu. Habari ndo hiyo. Mtake ndo hivyo, msitake ndo hivyo. Tumeyareta.
Jamani, samahani. Naomba mtusamehe sisi. Tafadhali. Naomba mniambie mdogo wangu kwani yuko wapi?
Kwa heshima yako tu dada. Mdogo wako yupo huko chini makolongoni, mtaa wa Majengo, kwa wapiga debe. Kwa fanya haraka vibaka wasije wakampitia. Twende shoga yangu.
Dunia simama nishuke, maana nakuelekea.
Tutaonana Jumapili. Naomba nikamchukue mdogo wangu.
Kisa, wewe ni mpendo mwenzangu, siwezi nikuacha uende peke yako.
Ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa aswe huwezi toboa. Ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa changu aswe huwezi toboa. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Ah, ah.
Dunia simama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie simoni, na dunia ya leo imejaa
Dada, jana ulinoga kwenye birthday ya shoga yako. Kwanza ulivyokuna tunza pale mbele. We! Uno sasa, unalo.
Kumbe ni wachanganya mabichi boy. Sasa leo nitawapigia na pigo fulani hivi kama kuondoka na pesa za watu. Maji yako sasa leo akija, tamchanganya hapa kitandani mpaka nipe macho haya matatu.
Matatu. Dadangu, ulivyo na roho mbaya.
Sina shamba.
Mambo yako ya chini chini. Kumbe msemeji anakuja na hujaniambia.
ya leo,
Mimi nikuache.
ya leo. Hii ndo dunia ya leo, hii ndo dunia ya
Niache!
Lakini mke wangu, leo ni siku ya 4, hautaki kabisa mimi niguse mwili wako. Wala hautaki niguse sehemu yoyote ile. Eh? Hivi ni ndoa gani ambayo tunaishi sisi? Hivi unadhani angekuwa ni mwanamke mwenzako angeweza kuishi kwenye hii ndoa ambayo tunaishi sisi? Labda pengine unataka nioe mke wa pili aweze kusaidia majukumu.
Odochi, nimevumilia ndoa inayonipa maumivu. Yote ni kwa sababu nawapa heshima wazazi wangu tu. Laiti kama angekuwa ni mwanamke mwingine, angekuwa ameshabeba kila kitu kilicho chake na kuondoka kwenye ndoa yake. Nimechoka. Nimevumilia, nimechoka Odochi. Siwezi kukubali kuendelea kuingiliwa kinyume na maumbile kila siku. Eti kwa sababu nalinda ndoa yangu. Ndoa ipi? Ndoa ipi ninayoilinda mimi? Odochi, sitakubali uendelee kuniendesha kama ulivyokuwa unaniendesha mwanzo. Hii ni mwisho.
Lakini wakati tunaanza mahusiano yetu nilikwambia ni kitu gani ambacho napenda kutoka kwako. Na kama ungekuwa hautaki, leo hii usingekuwepo kwenye ndoa hii. Yaani kusema ukweli mke wangu nimekumisi sana.
Niache! Na ukiendelea na upuzi huu unaohitaji, ukiendelea Unachokitaka. Na kuahidi nitamuelezea mama yako mzazi kila kitu kinachoendelea ndani ya nyumba hii.
Ndoa nazo ndoa ndoano, siwezi kupa mfano, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa aswe huwezi toboa, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa changu.
Dakiso, umejua kama napenda vitu hivi. Umenipatia sana. Dakisa, mbona nalia?
Ni kwa sababu dunia leo haijulikani inamtaka nani. Na ndio maana kila siku watu huzaliwa na kufa. Nalia kwa sababu unaidhalilisha familia yetu. Imekuwa kama kero mtaani kwa watoto. Na ukijua nimekulia katika mazingira magumu sana. Ndugu wangu, kwa nini usikubali Yesu abadilishe maisha yako?
Ni kweli dada. Najua nimekukosea sana. Sio kukosea tu, nimemkosea na Mungu wangu. Nimejua nimekudhalilisha sana dada yangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena Dakisa.
Umekuwa ukiomba msamaha kila unaponikosea, lakini haujaibadilika. Hivi umeikaa na kufikiri kuwa kuna siku unahitaji kuwa na familia yako? Najiuliza, ni mwanaume gani atakayeweza kuwa mwanamke kama wewe ambaye haja kubwa na ndogo zinatoka hapo hapo? Tena ukiwa hujitambui, umekuwa kama mbwa kichaa.
Hivi Dakisa, kuna mazuri nimefanya mengi sana humu ndani. Eh? Lakini yote hao yaoni. Unaangalia tu makosa yote niliyoyafanya. Mpaka nimeuza mwili kwa watu. Kwa watu wengi tu mpaka nisiowapenda. Lakini yote hayo nafanya kwa ajili yako na kaka Gucci ili muweze kuishi maisha mazuri. Lakini yote hayo yaoni. Nimewavulia watu chupi. Kusudi na kaka Gucci muishi vizuri. Wewe ukikaa tu niwe na Biblia. Wewe na Biblia siku nzima.
Dunia simama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie simoni. Na dunia ya leo imejawa uovu, dunia ya leo imejawa mashoga, vibaka nao wamo, ndoa nazo ndoa ndoano,